Endelea na somo letu, jinsi ya kuponya wagonjwa, how to heal the sick. Na jana tumejifunza juu ya maswali 7 ya muhimu kuuliza. Yesterday I taught on 7 important questions to ask the sick to help you in healing the sick. Muulize unayemwombea tatizo lake ni nini. Ask the person you are praying for what is his or her problem. Faraja, basi ukae hapa au mkae kwa kule nyuma. Pastor Isaac, can you sit behind there? Faraja will be interpreting for you. Swali la pili tuliloliona, je, ugonjwa ulianza lini na kwa namna gani? How did the sickness start? Ya tatu, je, madaktari wanasema nini juu ya ugonjwa huo? Faraja, nafikiri utaendelea huko. Swali la nne tuliloangalia, uliza swali, je, umeokoka? Wakati mwingine unayemwombea inabidi ujue hali ya kiroho, ni mtu tu wa kwenda kanisani au anaweza kuwa wa dini nyingine. Kwa hiyo kujua kama ameokoka pia ni muhimu. Swali lingine sio lazima uulize, lakini je, umejazwa Roho Mtakatifu? Wakati mwingine napofanya ushauri napenda pia kuuliza kama mtu amejazwa Roho Mtakatifu, sababu pia inaweza kuonyesha kiwango chake cha kiroho kikoje. Swali la sita, amefanya nini kutatua tatizo lake? Tukaangalia swali la saba, je, mgonjwa huyu ana dalili gani za ugonjwa? Kwa hiyo haya maswali tuliangalia, sina muda wa kurudia. Nafanya kile ambacho kwa Kiingereza tunaita recapitulation, kutoa mtasari wa tumetoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tukaja tukaangalia jambo lingine la tuliangalia jambo lingine jana. Unatakiwa kulenga kwenye mzizi wa ugonjwa badala ya dalili za ugonjwa. Focus your attention on the root cause and not the symptom. Katika kuponya wagonjwa haujiulizi tu kama mtu huyu ana ugonjwa, lakini tafuta mzizi wa tatizo. Mzizi wa tatizo. Na jana nitoa mifano mbalimbali. Kuna watu wengine miaka ile ya nyuma, mtu anakuja anasema ana tatizo la upele, alafu unapotafuta mzizi unakuta kwamba ule upele unatokana na ukimwi. Kwa ukimwombea upele akapona upele, bado upele unaweza ukajirudia tena, kwa sababu mzizi hauja. Ni kama vile umeondoa buibui, sio buibui, umeondoa utando, lakini buibui ukamwacha. Kesho na kesho kutwa buibui atakuja kutengeneza utando, kwa sababu mzizi upo. Bwana Yesu asifiwe. Sa jambo la 10 kwenye orodha yangu, nafikiri jambo la 10, tafuta kujua mtu amejisikiaje baada ya maombi. Find out how he or she feels after prayer. Kwenye kuombea wagonjwa ni vizuri pia kujua baada ya kumwombea amesikiaje, ameona tofauti gani.
Nilimsikia Betty Kamaiko kwenye mtandao ambaye alijifunza kuponya wagonjwa. Yeye anatumia kipimo cha 1 mpaka 10. Kama mtu ana maumivu, anamweleza kati ya 1 mpaka 10 maumivu yako ni kiwango gani. Mwingine anaweza kusema yako 8, yako 9, ina maana yako kiwango cha juu. Baada ya maombi mwingine anasema yale maumivu sasa hivi labda 1 au 2, ina maana yamepungua sana, kwa uponyaji umeshaanza. Kwa hiyo ni vizuri kujua mtu amejisikiaje. Mwingine anaanza kusema dalili za ugonjwa wangu zimeondoka. Mwingine anasema najisikia nafuu kuliko zamani. Kwa tayari uponyaji umeanza. Lakini mwingine anaanza kuambia mimi sijaona tofauti yoyote baada ya maombezi na nilivyokuwa kabla sijaja kuombewa. Kwa hiyo hajaona tofauti yoyote. Niwapo ushuhuda jana nilipomwombea ile mama kipofu, anaona nini baada? Asema sioni kitu. Lakini hilo jibu mimi sikulipokea. Nikaenda kwenye mto, kwenye kiti, nikainua kushe. Nilivyoinua ghafla macho yake akaanza kuona. Kwa hiyo ni muhimu kujua mtu amejisikiaje baada ya maombi. Kama mtu alikuwa na mapepo, utajuaje kama mapepo yameondoka? Mwingine mapepo alikuwa anaongea ongea, ghafla mtu anatulia. Lakini dalili nyingine anasema najisikia mwepesi. Wepesi kama ametoa mzigo fulani. Inaweza kaonyesha kwamba mtu amefunguliwa. Lakini nyingine unashuhudiwa moyoni, ule mzigo wa kuendelea kukemea. Sijajua Pastor Debora yeye anashughulika sana na mapepo. Nafikiri atakuwa, naomba uje, unajuaje kama mapepo yameshatoka? Karibu Pastor Debora. Nimemshtukiza. Lakini ana vitu.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna njia mbalimbali za kuweza kujua kama mapepo yamemtoka mtu. Njia mojawapo, mwingine mapepo unaweza kukuta kwamba akadondoka chini, labda mapepo yalikuwa na vurugu sana, afu baadaye mtu anapoanguka chini kama alipoteza fahamu, anaanza kushangaa yuko wapi, alikuwa wapi na nini. Hiyo ni dalili mojawapo. Lakini dalili nyingine ni vile ambavyo hata yeye mwenyewe mgonjwa, unaona kwamba mtu alikuwa ni mgonjwa sana, alafu ameamka na sasa hivi naona niko vizuri. Nasema hapa palikuwa pananiuma sana, lakini sasa hivi pamefanya nini? Pameachia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka kuna mbaba mmoja alikuja hapa kwa mnene, pandikizi la mtu, sio muda mrefu sana. Sasa akawa anasema yeye ana shida ya mshipa wa huku kwenye kisigino huku, mshipa mkuu. Akawa anasema kwamba huo mshipa wake umekatika, na ameambiwa umekatika hospitali. Kwa hiyo inabidi aende wakamfanyia operation ili wakaweze kuushona, kuunganisha. Akasema mguu mwingine alishafanyiwa upasuaji, alishaunganishwa. Sasa akawa na mambo ya hapa na pale ambayo mimi nilionyeshwa kwamba huyu mtu wale watu ambao wameumia moyo. Nikamwambia sawa, ngoja basi si tukuombee. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukamwombea pale na wachungaji. Baada ya kumwombea akashangaa vile ambavyo aliona kwamba umekatika, akakuta huko vizuri, hauna maumivu kabisa. Baada ya hapo akasema huu mguu, hili goti lilikuwa haliwezi kabisa kukunja.
Akasema akipanda kwenye gari inabidi huu mguu aunyoshe tu hivi, kwa sababu hapa ilikuwa haiwezekani kabisa kukunja hata kidogo. Kwa hiyo baada ya yale maombi akakuta unakunjika, uko tu vizuri na hauumi. Akaanza, kwa sababu ulikuwa huwezi kujikunja, ina maana hata kuchuchumaa asingeweza kabisa. Akaanza kuchuchumaa akakuta anaweza. Nikamwambia inama hivi, vidole hivi vishike kwenye nini, vidole vya miguuni. Akakuta anainama, tena ni mwanamichezo. Akasema nilikuwa siwezi kabisa kuweza kuinama mpaka kushika hapa chini. Akaanza kuna nini miguu kufanya hivi nini na nini, akuta yuko sawa. Kwa hapo si unajua amemtoka. Amen. Lakini kuna mapepo mengine yanakuwa na kawaida ya kujificha. Mtu anaweza akadondoka na akainuka mpaka anashangaa shangaa, ukasema kwamba basi huyu pepo limeshatoka. Sasa hapo ndo panahitaji neema ya ziada. Ndo hapo kwa maneno ya maarifa, saa nyingine Mungu anaweza akakuonyesha kwamba lile pepo halijatoka ila lipo mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukimshika hapo lilipokaa, yani linajua kabisa kwamba halina pa kufanya nini, pa kujificha. Likishatoka ndio hivyo, hata ule ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua mtu unakuwa umeisha. Amen. Na katika uzoefu wangu kwa neema ya Mungu naona yani kama mtu amekuja na shida, nikishapata neno la maarifa la kwamba kama ni pepo limekaa sehemu gani, siombei tu kwamba nikamshika tu kokote kule, pale pale ambapo nimeonyeshwa ndo palipo na nani, mimi nitamshika hapo hapo, nitanena kwa lugha, nitakemea, nitafanya nini. Kwa hiyo likishatoka, yani limetoka na ugonjwa hata kama umemsumbua muda gani unakuwa umeshaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji kuangalia vyote vyote, hata kama umeonyeshwa ukakemea likatoka, lakini muulize kama baba alivyosema, mwambie unajisikiaje? Hebu tembea tembea, hebu inama, hebu jinyoshe nyoshe, unasikiaje? Ah, naona sisikii maumivu. Basi ndo inakuwa hivyo. Asante.
Amen. Kwa hiyo nilikuwa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutafuta baada ya kumwombea, tafuta kujua mtu amejisikiaje baada maombi. Na kimsingi katika kuwa na matokeo kwenye kuombea wagonjwa, sio ile ya kidini ya kufanya maombi. Biblia inasema ponyeni wagonjwa. Kwa hiyo unaweza kaamuru mgonjwa awe mzima, na ni muhimu sana sana. Hiyo tutaiangalia hapo baadaye kwenye point nyingine. Kwa hiyo ni jambo la muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine uponyaji mwingine haui wa papo kwa hapo, unaweza kuwa wa pole pole. Kuna mtumishi wa Mungu Francis Hunter walimwombea mgonjwa ambaye alikuwa na magonjwa mengi. Alipomwombea akashuhudia akasema, huyu mgonjwa anaonekana kama hajapona, lakini tayari amepona. Katika masaa 24 yaliyofuata kila kitu kikawa kimeondoka. Alikuwa na kisukari, kisukari kaondoka. Magonjwa mengine yaliyokuwepo yakawa yamemwachia. Kwa hiyo ni muhimu sana. Wakati mwingine ndio maana ni vizuri kupokea pia uponyaji kwa imani. Waebrania 11 mstari wa kwanza inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ile ya New International Version inasema, now faith is being sure of what we hope for and being certain of what we do not see. Sasa imani ni kuwa na hakika na mambo tunayoyatumaini. Kwa imani sio sawasawa na kutumaini.
Kwa hiyo kuombea wagonjwa sio tu na matumaini kwamba atapona, ni kuwa na hakika kwamba amepona. Imani ni sasa. Kwa hiyo ni muhimu. Kwa hiyo kama alikuwa anajisikia maumivu, baada ya maombi maumivu yanatoweka. Kwa hiyo kutoweka kwa maumivu manake amepona. Namba 11, chagua njia ya kutumia katika kumwombea mtu anayehitaji uponyaji. Select a method to use for the person who wants to be healed. Njia za kuhudumia wagonjwa ziko nyingi. Kwa hiyo kwenye kuombea wagonjwa unachagua njia kwamba huyu mgonjwa utamhudumiaje. Unaweza ukawa kuweka mkono ni njia mojawapo ya msingi ya kuombea wagonjwa. Kule kuweka mkono, kuna mgonjwa mwingine anapona kwa kuwekewa mikono bila hata wewe kuomba. Unaweka mkono, nguvu ya uponyaji inaachiliwa. Lakini mwingine inabidi uamuru kwa imani. Na mwingine ili apone inabidi aiweke imani yake kwenye matendo. For a person to be healed, he has to put faith in action. Kama Yesu alivyosema yule aliyekuwa mkono uko hivi, akamwambia nyosha mkono wako. Alivyonyosha ndio ikawa kupona kwake. Yule mwingine ambaye alikuwa kipofu, nenda kanawe kwenye birika la Siloamu. Alivyoenda kunawa ilikuwa ni tendo la imani. Kwa wagonjwa wengine wanapona kwa njia hizo, lakini mgonjwa mwingine, si kama niliwapa ushuhuda jana, huyu mama wa Tabata ametoka kujifungua, alafu kwenye mfupa wa nyonga na maumivu makali sana. Atatembea wakati anakuja sebleni, anatembea kama mzee hivi, amechoka kweli kweli. Sasa kwenye kujifunza kuponya wagonjwa nikajifunza, nikakumbuka ile ya kukuza miguu, kukuza mikono. Nikapima miguu yake nikakuta mguu mmoja ni mfupi. Nikaamuru mguu mfupi kukua, mfupa wa nyonga urudi mahali pake, kila kitu kikae mahali pake. Alivyosimama maumivu, mguu ule ukakua na maumivu yakamwachia, akaanza kutembea kama kawaida. Kwa kwenye kuombea wagonjwa pia inabidi kuangalia njia gani ya kuweza kumwombea mgonjwa. Na kitabu nimeandika cha njia mbalimbali za kuponya wagonjwa, vimeisha hard copy, lakini unaweza ukapata soft copy. Wale watakaohitaji wataniambia. Kwa hiyo chagua njia ya kutumia katika kumwombea mtu unayetaka, anayehitaji uponyaji. Kuna njia nyingine inaweza kawa mwingine ni uponyaji kupitia kufunguliwa, healing through deliverance. Kwa hiyo ni baada pia ya kufanya assessment, kujua tatizo ni nini. Kwa hiyo kuchagua njia. Na wakati mwingine unapoombea wagonjwa unatumia njia fulani, matokeo hayaonekani, unaenda njia nyingine. Umeombea kama kawaida, matokeo hayaonekani, unaenda kwenye uponyaji kupitia kufunguliwa, kutoa mapepo ya udhaifu. Kwa hiyo ni muhimu kuchagua njia ya kutumia. Bwana Yesu asifiwe. Mgonjwa anaweza kuponywa kwa njia ya imani yake katika neno la Mungu. Pia mgonjwa anaweza kuponywa kwa Njia ya upako wa mtumishi wa Mungu. Upako upo, hata unapomwombea unasikia nguvu ya Mungu inashuka kupitia wewe. Lakini vile vile kuna njia maalum ambazo Roho Mtakatifu anaweza kuongoza kuzitumia kwa wakati maalum. Kwa hiyo ni muhimu pia kusikiliza Roho Mtakatifu. Wakati mwingine katika kumsaidia mgonjwa ili apone, inabidi uchague njia sahihi ya uponyaji ambayo utaitumia katika maombezi. Wakati mwingine moyoni mwako unaweza kusikia kwamba usimwekee mikono mgonjwa fulani. Kuna mtu mmoja ambaye alikuja kuombewa, moyoni mwangu nikaongozwa kuwa niombee glasi ya maji, na nilipoombea glasi ya maji akanywa, tatizo la macho na kutokuona vizuri likaisha. Tena ilikuwa nyumbani, wakati huo tulikuwa mtoni kwa Aziziari. Sasa mgonjwa mwingine wa macho anakuja, anaita Pastor Deborah, lete glasi ya maji. Hatuendi hivyo. Kuna njia fulani, ni njia maalum kwa wakati maalum. Kwa hiyo kuna njia nyingine unaweza kumwekea mikono mgonjwa, unaweza ukaamuru ugonjwa utoke kwa jina la Yesu, kama ile ya Matendo 3 mstari wa 4 mpaka 6. Petro anasema, fedha na dhahabu mimi sina, nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu simama uende. Hakwanza kuomba kwamba Mungu unaomba ushuke umponye huyu mgonjwa. Nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu simama uende. Akamuinua na yule mgonjwa akaanza kutembea. Kwa hiyo kuna wakati mwingine pia unaweza kutumia njia ya maombi ya imani kama Yakobo 5:15, na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule. Lakini pia mtu anaweza kapona kwa maombi ya makubaliano, the prayer of agreement, Matthew 18 verse 19, Mathayo 18:19. Lakini uponyaji mwingine unaweza kupitia kwenye vitambaa na leso. Naombea vitambaa, mgonjwa anapelekewa, mgonjwa anaponywa. Na hasa pale Mungu anapoanza kutumia kwa viwango vikubwa, watu wengine wanaweza kuponywa kwa njia hiyo. Nguo zinaombewa, vitenge, na Mungu anafanya. Kuna mgonjwa alikuwa Muhimbili, nikaombea nguo, alipopelekewa Bwana akaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo zipo njia mbalimbali za wagonjwa kuweza kuponywa. Kuna wakati mwingine mtu anaponywa kwa kuweka imani katika matendo, yani kufanya kitu ambacho alikuwa hawezi kukifanya huko nyuma. Mathayo 12 mstari wa 10 mpaka 13. Kwa zote hizo ni njia ambazo kwenye kitabu cha njia 20 za kibibilia za kupokea na kuponya wagonjwa nimeeleza kwa kina zaidi. Kuna mama mmoja alikuja kuombewa, alikuwa anasikia ganzi kwenye mikono. Nikamwambia jinyoshe, fanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya hapo kabla. Wakati alipoanza kuweka imani katika matendo, alipokea uponyaji. Kwa wakati mwingine sio lazima uombe maombi ya kidini ya shuka Bwana shuka. Unaweza kufanya tu kitu rahisi kufuatana na kanuni na Mungu akaonekana.
Sababu Waefeso 3:20 nasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu yake inayotenda kazi ndani yetu. Kwa hiyo nguvu inayotenda kazi iko ndani yako. Nguvu inayotenda kazi iko kwenye mikono yako. Kwa hiyo Mungu anaanza kafanya kwa sababu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukijitambua inakuwa rahisi sana kwa Mungu kutumia. Kwa hiyo kuna wengine Mungu inaonekana kama hawatumii kwa sababu tu hamjajitambua. Kuna kitu kwa Kiingereza tunaita discovery for recovery. What you discover, you recover. Kuna ugunduzi unaorejesha. Kile unachokigundua ndio hicho unakirejesha. Ukijitambua wewe ni nani na umebeba nini, utajikuta kwamba kuna vitu vinaanza kufanyika ambavyo sio vitu vya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Nakuja namba 12. Kama ugonjwa hauna tiba na ni sugu, kumbuka kutoa pepo wachafu. If the sickness is incurable and it's chronic, remember to cast out the spirit of infirmity. Hii ni kanuni mojawapo ambayo imetuletea matokeo makubwa kwenye kuombea wagonjwa. Wakati mwingine kuna magonjwa mengine yanaweza kaonekana ni ugonjwa wa kawaida, lakini nyuma ya huo ugonjwa kukawa na pepo. Kule Mbeya tulikuwa na mchungaji tunafahamiana naye, kuna binti ambaye alikuwa kwenye mambo ya kichawi, wakamfungua, wakawa wanaishi naye pale nyumbani. Alafu baadaye akapanga njama za kumshambulia mama mchungaji. Hiyo njama unajua ilipangwaje? Mama mchungaji akiwapa kazi afanye. Kwa mama mchungaji hasira ikapanda, kama hasira za watu wengine walioko hapa zinavyopanda. Kumbe mmetegeshewa. Hasira ilivyopandwa, wakapiga kombola la kichawi, wakamshambulia. Mama mchungaji akaanza kujisikia homa homa kwenye mwili, yani hali ya homa homa hivi. Sasa mume wake akaongozwa kukemea pepo. Ndio maana wakati mwingine ni vizuri kuwa kwenye kanisa linaloamini kwenye kufunguliwa, deliverance. Maana kuna watu wengine wanajiinua sana kwamba mambo ya pepo pepo hiyo hawezi kutupata, lakini si mnakumbuka kwenye Mathayo 18 yule aliyesamehewa deni dogo akaenda kumkaba mwingine mwenye amesamehewa deni kubwa, alafu anaenda kumkaba mwenye deni dogo. Na baadaye Yesu anasema akampeleka yule aliyekataa kusamehe kwa watesaji, tormentors. Wale watesaji ndio mapepo. Kwa mtu ambaye sio mwepesi wa kusamehe, ni rahisi sana kupata magonjwa gonjwa na hata kupata mashambulizi ya mapepo ya udhaifu. Alivyokemea mapepo yakajidhihirisha, yakatoka. Mama mchungaji akawa amefunguliwa. Kwa kuna magonjwa mengine, ugonjwa unaweza kaonekana ni kahoma homa tu au ni malaria, lakini nyuma ya malaria kukawa na kapepo kamejipenyeza. Sasa sisemi kwamba magonjwa mengine ni kila ugonjwa ni pepo, sijasema hivyo, lakini uzoefu unaonyesha hivyo. Kama ugonjwa hauna tiba au ni sugu, kumbuka kwamba nyuma ya ugonjwa huo kuna uwezekano kukawa na pepo wa udhaifu. Hebu tuangalie kwenye Luka 11, Luka 13 samani.
Luke 13 verse 11 to 16. Luka 11, 13 mstari wa 11 mpaka 16. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Huyu mama alikuwa anatembea hivi, mnaniona? Amepindana, hawezi kujinyosha. Hapa kwenye mgongo wake au kwenye kiuno chake pepo lilikuwa limekaa. Yesu alifanyeje? Mstari wa 12, Yesu alipomwona alimuita akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Kwa hiyo anamfungua. Kwa kuna watu wanahitaji kufunguliwa ili waponywe. Kama nilio nafikiri majuzi nilitoa ushuhuda wa yule mama aliyeumwa kichwa miaka 20. Nilianza kukemea mapepo yakajidhihirisha. Yalipotoka kichwa cha miaka 20 kamwachia. Kwa hiyo kuna wagonjwa ambao wanahitaji uponyaji kupitia kufunguliwa. Healing through deliverance. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi magonjwa ya jinsi hii yanaweza kumfanya mgonjwa kujisikia maumivu au kuwa na tatizo fulani la kiafya, lakini akawa hapati nafuu kwa matibabu ya hospitalini. Kama ugonjwa hauna tiba au ni sugu, kumbuka kutoa pepo wa udhaifu. Baadhi ya magonjwa ambayo ni sugu ni pamoja na kisukari, shinikizo la damu la kupanda na kushuka, shinikizo la damu la kushuka, high blood pressure, low blood pressure, vidonda vya tumbo, pumu, kansa au saratani, maumivu sehemu fulani za mwili na kadhalika. Wakati fulani yanakuwa ni na pepo wa udhaifu. Magonjwa mengine ambayo yanakuwa na pepo wa udhaifu ni pamoja na ugonjwa wa tawahudi, Kiingereza naita autism, tawahudi, upofu, kupooza, stroke. Stroke mwingi inaanza, zingine ni pressure imepanda, alafu mwili unapooza. Na stroke pia inakuja na roho za mauti. Upofu, kuchanganyikiwa, insanity, kuchanganyikiwa, mapepo ya kuchanganyikiwa. Sasa kwenye ulimwengu wa tiba wanaita afya ya akili. Hapo katikati kwenye redio nimekuwa nikifuatilia, wanazungumzia sana magonjwa ya afya ya akili, na kuna sehemu, kuna mkoa mmoja watu wenye matatizo ya afya ya akili ni wengi, sitautaja huo mkoa. Watu wenye afya ya akili wamekuwa wengi kuelekea pande ya huku kaskazini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mambo ya afya ya akili haya mengine kunakuwa na mapepo. Ila wataalamu wa mambo ya afya ya akili wengine wanaweza kusema labda kuna mtu amepata sijui nini, magonjwa kama ya depression, nyuma yake kunakuwa na mapepo. Sijui kama naeleweka.
Kwa hiyo ukitoa pepo, kama nilivyokuwa nimetoa mfano wa huyu alikuwa na ugonjwa wa ekizema, vidonda vinatoka kwenye mguu. Nilipokemea mapepo ya udhaifu, vidonda vikakauka baada ya siku kadhaa, ikawa ndio mwisho. Ukimkuta mtu mwenye pumu, ukumbuke kutoa nini? Pepo la udhaifu la pumu, ile la athma. Lakini pia baada ya kumtoa pepo, amuru mfumo wa kupumua urudi katika hali ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Nilipopata hiyo elimu ya jinsi ya kuponya wagonjwa na nikapata na kitabu cha jinsi ya kuponya wagonjwa, kule nyuma kulikuwa na magonjwa wameorodhesha na jinsi na ushauri wa jinsi ya kuyaombea. Kwa wakati mwingine mgonjwa amekuja nyumbani kuombewa, naenda chumbani naangalia kwenye kitabu changu pekua pekua kujua hii tatizo ni nini hasa, niombeje. Alafu nikirudi nimejielimisha, namwombea mgonjwa na unakuta unaona matokeo. Hata hizi za pressure kupanda, nyuma yake kunakuwa na mapepo. Mama mmoja kule Zambia nikamwombea, alikuwa na pressure, pepo likapanda. Matatizo ya utasa, nyuma yake kunakuwa na mapepo ya utasa. Mimba kuharibika, unaweza kawa na sio tu roho ile ya mimba kuharibika, lakini kukawa na roho ya mauti, spirit of death. Bwana Yesu asifiwe. Tamkaribisha na Deborah kwa sababu amekuwa vizuri sana kwenye eneo la pepology. Mambo ya kifafa. Hebu tusome Mathayo 17 kuhusu yule aliyekuwa na kifafa. Kifafa. Mathayo 17 mstari wa 15. Bwana, umrehemu mwanangu kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya. Sasa kifafa, neno la Kiyunani, manake kupigwa na mwezi, moon struck, ndio hilo neno kifafa. Na Biblia fulani nayo nilipokuwa naisoma nikaangalia, akasema kifafa kupigwa na mwezi. Ndio maana mtu mwenye kifafa tatizo linatokea kwenye majira fulani fulani, muda fulani, mwezi fulani, siku fulani fulani. Kwa hiyo anapigwa na ile roho ya kifafa. Kwa ukijua ule mzizi, kule sehemu za Songwe kulikuwa na sehemu nilienda nikakuta watu wenye kifafa, na kipindi hicho mambo ya maombezi tulikuwa hatujawa sana sana, kwa hiyo sikupata mpenyo. Lakini sasa hivi nikikutana na mtu mwenye kifafa, navunja connection na mwezi katika jina la Yesu, na kuamuru roho ya kifafa imwachie. Kwa hiyo ni muhimu kujua kwamba kuna baadhi ya magonjwa yanaweza kutokana na mapepo. Magonjwa kama arthritis, magonjwa ya mifupa, rheumatism, arthritis, rheumatism, kunakuwa na mapepo ya udhaifu. Saratani au kansa, magonjwa kama ya kizema, kunakuwa pia na mapepo. Vidonda, kuna ugonjwa unaitwa varicose veins, kunakuwa nyuma kuna mapepo. Magonjwa kama lupus, lupus manake ugonjwa wa mwili kujishambulia wenyewe. Sickle cell anemia. Dada mmoja alikuwa na sickle cell anemia. Tulivyoanza huduma kwenye 96 97, tukamwombea akapokea uponyaji na mafundisho. Watu wenye sickle cell anemia wanateseka, wengine kila mwezi inabidi aongezewe damu. Na namfahamu mpendwa mmoja alikuwa anaitwa William, alikuwa anasomea sheria tulipokuwa chuo kikuu. Hali ya afya yake ilikuwa dhaifu kwa sababu ya hiyo sickle cell anemia. Nyuma ya magonjwa kama hayo kunakuwa na mapepo ya udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri kukemea mapepo. Lakini wakati mwingine dada yule niliyekutana naye alikuwa na vidonda vya tumbo, damu ya hedhi inatoka mfululizo. Roho Mtakatifu alinipa neno la maarifa kwamba kemea pepo wa udhaifu. Na nilipokemea mapepo yakapanda. Na yalipotoka yale mapepo, vidonda vya tumbo bye bye. Damu kutoka mfululizo ikakatika. Pastor Deborah amekuwa na uzoefu, sababu yeye hata unapokemea pepo anaanza kusema na kuona huko mgongoni sasa. Karibu Pastor. Ana neema zaidi katika kutoa pepo. Karibu Pastor Deborah, kama una cha kuongezea kwenye hili la kutoa pepo. Eh? Anasema niendelee tu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi Lester Sumrall anasema hivi, ni mnukuu kwa Kiingereza afu kwa Kiswahili. If all the men living on earth were doctors, and if all the women living on earth were nurses, and if all the houses were hospitals, there still be sicknesses on earth, because sickness is a spiritual phenomenon. Kwa Kiswahili, tafsiri ya Kiswahili nasema kwa kama wanaume wote wanaoishi duniani wangekuwa madaktari, na kama wanawake wote wanaoishi wangekuwa manesi, na kama nyumba zote zilizopo duniani zingekuwa ni hospitali, bado kungekuwa na magonjwa duniani, kwa sababu magonjwa ni jambo la kiroho. Hospitali peke yake hazitoshi kumaliza majanga ya magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa ambayo vipimo vya hospitali vinashindwa kuyabaini yanahitaji kuyashughulikia kwa kutumia elimu ya pepo au pepology kwa Kiswahili, Kiingereza demonology. Matokeo yake magonjwa haya yanamfanya mwathirika kuteseka na ugonjwa au maumivu. Magonjwa kama hayo yanakuwa na pepo wa udhaifu. Kwa hiyo kama ugonjwa hauna tiba au ugonjwa huo ni sugu au mgonjwa amekaa nao miaka nenda rudi, kuna uwezekano mkubwa kukahitajika huduma ya kufunguliwa kutoka katika nguvu za kipepo. Mtumishi mmoja anatoa udhaifu, anasema wale ambao kila mtumishi akija anahitaji kuombea wagonjwa wanapita mbele. Amekuja huyu lazima apite mbele. Mara nyingi nyuma ya matatizo alionayo kunaweza kuwa kuna pepo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa mwingine anayeanza kuombea wagonjwa, tujifunza kwa mtumishi mmoja, nafikiri alianzisha hiyo ni Derek Prince. Lakini mchungaji wangu alipokuwa anatoa pepo, kama mtu ana pepo anamwambia aheme, mtu anavyohema, kwa sababu roho ni hewa. Kwa hiyo kama kuna chochote ambacho ni kigeni, ni rahisi kinapanda, kinajidhihirisha. Sasa sijasema kwamba na wewe ukatumia hiyo njia, Lakini wakati mwingine unaweza kukutia moyo kujua kama wale wapangaji wasio halali wako ndani wakijidhihirisha. Maana kuna watu wengine wanaanza kutoa pepo, akiona pepo limepanda linaanza kusema tunatoka kwa jina la Yesu, toka. Anakazana, anapata moto naongezeka zaidi wa toka kwa jina la Yesu. Hao wanaosema hawako hapo, wako sehemu za kule kwetu Mbeya. Wakiona kuna dalili za pepo anavyo moto ule, na mwingine anasema naongeza voltage ya upako wa Roho Mtakatifu. Tunatoka, tunatoka na kuchoma. Mapepo huwa hayachomeki. Unaweza ukayachoma choma ukayanani, lakini na mwingine anasema nenda kule kuzimu. Nani aliyekwambia kwamba ukiambia aende kuzimu anaenda kuzimu? Anaweza kaishia tu kwenye bahari ya Hindi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Deborah, una la kuongezea? Karibu. Kabla sijaenda point nyingine hii ya pepo, najua una vitu. Haya, naendelea. Mama mmoja alikuwa anaitwa Salome, aliponywa pumu ya miaka 40. Aliletwa na mtoto wake hapa kwenye, sikumbuki kama ni hapa, aliletwa nyumbani au wapi. Alivyoletwa, alivyotaja tu kwamba ana pumu, kajua kuna mapepo. Na pumu pia kuna kuwa na roho za kifamilia. Mtu fulani kwenye familia alikuwa na pumu, kwa hiyo unavunja roho za kifamilia. Nilivyomwombea, baada ya kumwombea akapokea uponyaji. Ilikuwa 2011. Nikampigia simu baadaye, bado alikuwa amepona hiyo pumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nahitaji kujifunza kutoa pepo. Namba 13, jifunze kufundisha habari za uponyaji ili kuinua imani ya uponyaji. Learn to teach about healing to raise the faith level for healing. Jifunze kufundisha habari za uponyaji. Hebu tuangalie Luka na Mathayo 9. Mathayo 9:35. Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote. Magonjwa mangapi? Kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Kwa hiyo hapa anataja huduma tatu za Yesu: kufundisha, kuhubiri, kuponya. The three ministries of Jesus: teaching, preaching, healing. Matthew 9 verse 35. Lakini pia kwenye Mathayo 4 mstari wa 23 na 24. Matthew chapter 4 verse 23 and 24. Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Mstari wa 24. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi na walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, Wenye pepo, kila mtu asema wenye pepo, na wenye kifafa na wenye kupooza akawaponya. Kwa hiyo teaching, preaching, healing. Inaweza ikawa kwa hiyo kufundisha, kuhubiri, kuponya. Inaweza ikawa kufundisha, kuponya, kuhubiri, kuponya. Wagonjwa wengine matatizo yao sio ya kufanya haraka kuwaombea, wanahitaji imani yao iinuliwe. Wakati Mungu anaanza kunifundisha kuwasaidia watu wenye ukimwi, siku moja akasema na mimi nisifanye haraka kuwaombea watu wenye ukimwi. Hilo nafanya haraka kuweka mikono. Swala sio mikono yako. Kuna mtu mwingine ukimwi umeathiri mwili, lakini umeathiri pia hata mawazo na akili. Dada mmoja akipiga simu, nilikuwa wakati mwingine namsahau, mchungaji, umemsahau yule mwathirika, yule mwathirika. Mwathirika. Anasema yule mwathirika. Kwa hiyo ameathirika, lakini mpaka amejitambua kwamba vile ile tatizo yani ni sehemu ya maisha yake. Ni kama vile kuku aliyefungwa muda mrefu, ukimfungua haendi mbali, mpaka wakati mwingine umshtue ndio anaruka, baadaye anakuja kutambua kwenye mawazo kwamba yuko huru. Kwa kuna watu wengine kabla hujawaweka huru kwenye miili, inabidi waweke huru kwenye mawazo. Kuwa na tatizo sio tatizo, ni mtazamo mtu anaokuwa nao juu ya tatizo ndio linakuwa tatizo kubwa kuliko tatizo lenyewe. Kwa hiyo watu wengine wanahitaji mafundisho, kuwafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, watu ambao wameathirika na ukimwi, engo nayoanzia, nilifundisha somo moja siku ya Alhamisi miaka mingi iliyopita, hakuna ugonjwa usio na tiba. Nilikuwa na point kama 5 au 6 hivi. Namba moja, point namba 1, kwa Mungu mangapi yanawezekana? Yote yanawezekana. Luka 18 mstari wa 27, yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Katika Marko 10:27, kazi ya macho anasema yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa hiyo kwa Mungu mangapi yanawezekana? Kama yote yanawezekana kwa Mungu, inawezekana mtu kupona ugonjwa usio na tiba. Inawezekana kwa mtu kupona kansa. Inawezekana kwa mtu kupona ukimwi. Kwa hiyo kwa Mungu yote yanawezekana. Pointi ya pili, Marko 9:23, yote yawezekana kwake aaminie. Mangapi yanawezekana kwa mtu anayeamini? Lakini imani ya kibibilia, faith, biblical faith has an object. Sio mtu kwamba naamini, mtu anaweza kusema naamini. Unaamini nini? Namwamini Mungu. Sio unaposema unamwamini Mungu unamaanisha nini? Lazima uwe na neno unalolisimamia. Ndio ile imani ya kibibilia. Ndio maana hata katika Waebrania 6 mstari wa kwanza na wa pili, ile mafundisho ya msingi zungumza juu ya toba, kuwa na imani kwa Mungu. Imani inamwelekea Mungu, na inapomwelekea Mungu inalielekea na neno lake. Kwa hiyo yote yawezekana kwake aaminie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namba 3, neno la Mungu ni dawa ya kuponya magonjwa yote. Mithali 4:20 mpaka 22. Sema mwanangu, sikiza maneno yangu, tega sikio lako usikie kauli zangu, zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako. Maana, mstari wa 22, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Lile neno afya Kwa Kiebrania ni neno mape, linamaanisha dawa. Kwa hiyo mtu anayelipata neno ni uzima wa kumfanya aendelee kuishi, lakini pia na dawa ya mwili wake wote. Inaweza ikaponya ukimwi, ikaponya kansa. Kwa hiyo namfundisha mtu kwamba ili upone magonjwa lazima uwe na neno la kusimamia. Zaburi 107 mstari wa 18 mpaka 20 inasema, mstari wa 18, nafsi zao za chukia kemu na chakula, wameyakaribia malango ya mauti. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Aliwaponyaje? Mstari wa 20, hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Kwa hiyo Mungu anapotaka kuponya anatuma neno. Mungu ndiye mtumaji wa neno, na yule anayehitaji kupokea uponyaji ni mpokeaji wa neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu anatuma neno. Lile neno analolituma ndio hilo ambalo linaanza likamponya mtu ili aweze kuponya. Na wakati mwingine sio wingi wa mistari unaweza kumponya mtu, inaweza kuwa ni andiko hili moja tu. Kuna mtu aliponywa ukimwi kupitia Yoeli 3:21, nitaitakasa damu yao ambayo sijaitakasa. Mwingine akamwendea mwenye ukimwi kwa kusimama katika Malaki 4 mstari wa 2, kwenu ninyi mnaoliita jina langu jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake. Ile neno kuponya ndio hilo neno mape au dawa. Kwa kwenye mbawa za Yesu kuna uponyaji, na Yesu anaitwa jua la haki katika Malaki 4 mstari wa 2. Kwa hiyo neno la Mungu ni dawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu, wakati mwingine kuna watu wengine wanahitaji kufundishwa imani yao kuijenga, ndipo wanapokea uponyaji. Kuna mwingine anaweza kuponya kupitia upako. Nilikuwa kwenye ibada miaka kadhaa pale Mwasibu House, nikampoint dada mmoja kwamba unapokea uponyaji, na alikuwa na virusi vya ukimwi. Alipoenda kupima akakuta HIV negative, ndio ikawa kupona kwake. Lakini mwingine pitia mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Mwandishi mmoja wa gazeti la kiroho aliandika akaweka title, Mchungaji Prosper Ntepa anayetumia kitabu kuponya wagonjwa. Wewe kwamba natumia kitabu, lakini alitaka kusema mafundisho. Mafundisho ndio Mithali 11 mstari wa 9 inasema wenye haki watapona kwa maarifa. Kwa mtu mwingine ili apone anahitaji maarifa. Neno la Mungu linasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna point zingine ya 4 kwamba uponyaji ni sehemu ya ukombozi. Tunapofundisha uponyaji sio kwamba wagonjwa ndio wanapona sasa, walishaponywa miaka 2000 iliyopita. Neno linaposema kwa kupigwa kwake mliponywa, tulishaponywa tayari. Mathayo 8:17, mwenyewe alitoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Uponyaji ni sehemu ya ukombozi. Isaya 53 mstari wa 3 mpaka 5 nayo inaeleza kwa kupigwa kwake mliponywa. Alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa si kwa sababu ya nini. Kwa hiyo inaingia ndani kuelezea vile Yesu alivyovifanya. Ile Isaya 53 inamhusu Bwana Yesu. Kwa hiyo mafundisho pia ni ya muhimu sana sana. Kwa mfano, mtu ana tatizo la utasa, unaweza ukamwombea, lakini inua imani yake pia kwa njia ya kumpa mistari ya kusimamia kwa ajili ya kupata uzao. Zaburi 127:3 inasema, tazama wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama ni mwanaume, Zaburi 128 mstari wa 3 na 4 inasema, mkeo atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako, na wanao kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako.
Tazama atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Zaburi 113:9, umfanya mwanamke aliyetasa awe mama wa watoto mwenye furaha. Kwenye Ayubu 5:25 anasema tena, utajua uzao wako utakuwa kama manyasi ya kondeni. Kutoka 23 mstari wa 25 na 26, ule 26, apata kuwa mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Wakati mwingine wale wanaohitaji watoto nawafundisha njia nne za kudhihirisha imani kwa ajili ya kupata watoto. Njia ya kwanza, kwa njia ya kusema. Anaanza kusema hii mistari ambayo nimetoka kuisema sasa hivi. Ahadi hizi mbalimbali zinakuwa sehemu ya lugha yake. Njia ya pili, kwa njia ya matendo. Wale walio kwenye ndoa, kupata ujauzito kunategemea na tarehe za mwanamke ambazo zinafaa kwa ajili ya kupata ujauzito, sio tu kwa sababu tu ya tendo la ndoa linafanyika. Kwa hiyo matendo, imani bila matendo Biblia inasema imekufa. Tatu, preparation, maandalizi. Huyu anahitaji watoto, ananunua nguo, nepi, baby show zinakuwepo kwenye mlango wake pale, kila anapopita anaona kuna mgeni anakuja. Maandalizi yanafanyika. Lakini njia ya nne, unadhihirisha imani kwa njia ya kushukuru na kusifu. Kwa hiyo ni muhimu kuwafundisha watu. Wakati mwingine tunakuwa na haraka sana ya kuombea, lakini ni muhimu pia mafundisho. Kuna watu wengine pia ili atunze uponyaji anahitaji mafundisho. Kwa mtu ambaye mimba zinaharibika anahitaji mistari ya kusimamia ili anapoona dalili zinakuja anaweza kukataa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu, mafundisho yanahitajika. Nafikiri kesho nitamalizia hii point, alafu nitakuja kuendelea. Kwa leo nafikiri inatosha. Tunashukuru kwa na unapo